Nawaza mbali sana mafili
Sheila Nails and Beauty yuko kwa ajili ya wale wanawake wote wanaojisamini bwana, wale warembo.
jini napo eti baby kweli unaumisi uta
Moja kwa moja nakaribisha katika ofisi yake ambayo inapatikana hapa Arusha, ni pale Mianzini kwa Mama Riverside,
kwa nini twagombana
ili uweze kuona thamani yako wewe mwanamke. Kwanza anafanya makeup, pia anafanya touch up, yani simple glam, anafanya makeup ya matukio mbalimbali ya photo shooting, lakini pia anafanya hybrid, yani full glam, lakini pia anafanya pedicure, manicure.
ndora ya ishika na ndo maana
Ana urembo mbalimbali wa kucha ambao unaweza kusababisha kucha zako zikaonekana katika muonekano wa ukweli.
vichwa
Acrylic nail, gel polish, kucha za jeli, anafanya pia manicure pamoja na pedicure, yani kuosha miguu.
kikuwa na
Lakini pia ana huduma za nywele, anasuka mitindo mbalimbali, ana maweaving ya kufa mtu, anafanya twisting, yani ni full hair style. Anaweza kufanya nywele zako zikaonekana katika muonekano tofauti kabisa.
miendo
Hata kama una tukio lako au una sherehe yako, basi utaonekana mbora kuliko wote. Ana zile hereni kali, cheni za mitindo mbalimbali pamoja na sandals kali. Lakini pia ana zile pochi za kike za kutokelezea katika sehemu mbalimbali ambazo mwanamama anakuwa na mtoko wako. Nimekuambia kumbuka, anapatikana hapa hapa Arusha ni Mianzini kwa Mama Riverside. Lakini pia pale kwenye mitandao ya kijamii utampata pale YouTube, Instagram, Facebook kama Sheila Nails and Beauty kupitia 0766 65 0645. Basi pia utampata pale hewani vizuri kabisa.
Penzi ni mara
Sendo zote na vitu vyote unavyoviona katika screen yako vinapatikana pale kwa Sheila Nails and Beauty. Kama ni mwanamke wa kisasa na unajisamini, unatupa yale mambo ya kizamani kule, sasa unaamua kwenda sambamba na Sheila Nails.
kiwaru nyonga
Hapo utajifunza mambo mazuri ya urembo, yaani hautaonekana umefubaa tena. Wewe kila siku utakuwa ni mbora na wa kisasa zaidi.
wanangoja siku gomba
Basi kumbuka bidhaa zake ni bei simple kabisa na huduma zake ni simple. Usiogope kisa unaangalia huduma zake kwenye television.
tule mlenda
Karibu sana pale Mianzini kwa Mama Riverside.
unanipenda
Basi kumbuka moja kwa moja ni mdhamini wetu wa kweli Sheila Nails and Beauty. Bado tupo naye mwanzo mwisho. Pale pale tulipoishia katika sehemu ya 8 9 hii hapa. Hakuna kuremba.
Mambo yakinikaba uniliwaze, leo tule mlenda, kesho nya.
Basi tulishia hapa sehemu ya 8. Hii ni 9. Nafisa alikuwa ananiambia atakuwa muingie kwenye maji. Sasa hawajui zumuni la Nafisa ni nini. Walishangaa na vua zake viatu. Hasa binti anataka twende kwenye maji kufanya nini?
Que
Mara kapiga kelele. Ilibidi watulie, mzee wa kazi amefika na bonge la panga. Yaani wewe atakagi kelele kwenye hii kijiji. Ndio maana kwambia kinaitwa kijiji cha utulivu, kijiji cha kunong'ona. Huyu hapa amefika. Haya, ni nani kaniita? Nani kaniita hapa? Nikaanza kuwanusa akina Fifi, Oboteng pamoja na Ofowi. Ilibidi wakimbilie kwenye maji. Mama wetu akufa.
Policial, por que você fez isso?
Sasa ina maana hichi ndio chotuitia.
Ficou em apuros.
Hebu tuambie kwamba sikilizeni.
Muito.
Nimekuja kugundua huyu kiumbe anaogopa maji, ndio maana nimewaiteni hapa. Yeye na maji hawapatani. Mazingira mengine yote anaweza akakuzuru, lakini ukiwa katika maji basi hawezi kufanyia chochote kile kibaya, wala hawezi kukanyaga maji.
Embora eu não esteja. Eu estou.
Hasa siku zote tumeteseka hivi Boteng, ndio tumekuwa tukiogopa kuongea.
Obrigado. Bem-vindo.
Sasa nashukuru Mungu Nafisa umeweza kupata udhaifu wa huyu kiumbe. Sisi tulishindwa kujua mengi, lakini wewe mwanamke umeweza. Mungu akubariki sana. Hebu njoo kwanza hata nikukumbatie.
Esta é uma prova.
Jamaa alibekaa hapo pembeni sasa, yani alitaka kuondoka linasubiria, maana maji hawezi kukanyaga huyu shetani.
Tão bem. Homem.
Sasa Nafisa, ulijuaje haya? Amia ni hadithi ndefu.
Sasa kama huyu shetani anaogopa maji, kwa nini tusimtafutie sehemu tukamtega na kummwagia maji? Huenda kafa. Nafikirieni tuwe wapole, huenda muda unavyokwenda ai basi tutajua namna ya kuweza kumuondosha hapa.
Realistas. Você quase puros por as suas intenções.
Kweli Nafisa, uko sahihi. Wakati huo shetani ilikuwa hapo nje ya ufuko wa hili ziwa linanguruma tu.
Você gritava e começasse a Estou aqui.
Sasa hapa kwenye maji wanaweza kuongea kwa sauti. Sasa akawa wanaliita wanalikera, njoo huku, njoo huku kwenye maji. Wapi? Mwishowe aliweza kuondoka kule ziwani. Nafisa huyu huku barabarani. Sasa leo kakutana na Ofowi.
Ei.
Nafisa, unaendeleaje? Akaambia hata siko poa. Kwani kuna tatizo? Yaani nina hasira na wewe kweli kweli Ofowi. Kwa wewe umepanga plani pamoja na Fifi uweze kunibaka? Ambia hapana, sikuongea hivyo. Hebu acha utani. Sasa Nafisa ambia usinishike. Hivi kweli uko serious? Ambia plani yako ya ushetani unataka kunifanyia mimi haitakwenda kufanya kazi. Sasa Ofowi maskini ya Mungu anashangaa. Yeye alimtuma Fifi apeleke ujumbe kwamba anampenda Nafisa. Mimi nilimwambia tu Fifi jamani aweze kunisaidia kuzungumza na wewe. Hapa kidogo kuna tatizo la sauti, utasikia sauti kwa mbali lakini mambo yatakaa bulbul. Hicho ndicho nilichoweza kumwambia tu. Wala siwezi kufanya tofauti na hivyo nilivyomwambia. Hasa mimi sikuamini tena Ofowi. Na popote pale utakapoweza kuniona, kaa mbali na mimi. Yaani hata kivuli changu usisogelee.
Eu poderia
Hebu Nafisa, acha utani bwana. Nakujua wewe kwa muda mrefu. Kumbuka hata kaka yako yeye anatembea na dada yangu mimi. Sasa kwa nini unipendi? Na mimi sina tatizo. Ame nimeshakwambia sikupendi tena kwa ukali. Na naomba usizungumze na mimi tena. Maskini ya Mungu Ofowi anashangaa kwamba amepanga yeye na Fifi kwenda kumbaka kuanzia lini? Na kati amemwambia tupeleke ujumbe kwamba mimi nampenda Nafisa na nataka kumuoa. Jamaa kaenda karibu mazima kisa anampenda. Asema hapana. Sasa kama Fifi ndo ameamua kuniharibulia hivi, hatanijua mimi ni nani. Wakati huo Fifi ametulia zake chini ya kivuli. Ofowi huyu hapa. Nimekwambia usijali. Sauti kidogo zasikika kwa mbali kwenye hichi kipande, tarekebisha. Amuuliza una tatizo gani? Na nini ulichokifanya? Mimi nilikuwa nilishia kugombana na wewe. Yaani unajifanya kama hujui. Mimi nimekaa hapa nafikiria kuhusu ile shetani iliyotusumbua hapa kijijini. Natafuta sababu ya kumuua. Lakini umemwambia nini Nafisa? Mimi nilimwambia tu Nafisa unampenda. Acha kunitania rafiki yangu. Wewe umeshindwa kumwambia Nafisa kuhusu hisia zangu kwake. Yaani umeenda kuniharibulia mazima kwamba mimi ni mbakaji na nilikuwa nimepanga kumbaka. Mpaka sasa hivi binti hataki kuniona kabisa. Kiukweli wewe ni mtu mbaya. Mbaya kabisa. Ambia labda yule binti hakutaki. Labda wewe sio type yake. Unafikiri mimi sina akili? Fifi mimi sina akili?
Oh.
Sasa ni ugomvi kati ya marafiki wawili. Fifi anampenda Nafisa, Ofowi naye anampenda Nafisa. Hapa wanashindwa kuelewana kabisa. Sasa wakati huo Fifi anamwambia Ofowi kwamba mimi nitasababisha, nitafanya chochote uweze kuondoka kwenye hichi kijiji. Sasa wacha nipige kelele nimuite shetani tufe yote hapa. Kwa unataka kufa kwa ajili ya huyo mwanamke? Akaambia ndio maana yake, mimi nampenda na wewe umeenda kuniharibulia. Basi nikwambie tu Fifi, utanitambua mimi ni nani. Takufanyia kitu kibaya utaamini kwenye hichi kijiji. Mimi ndio Ofowi.
Oh, merda.
Fifi ambaye bwana usinitishie. Huna cha kuweza kunifanya. Kama mwanamke akupendi akupendi tu. Hapa walishindwa kuelewana kabisa. Tambua bana, Mafahari wawili siku zote ndo hivyo, hawezi kukaa zizi moja. Kama alivyokuambia, tutalisamehe kwenye hichi kipande, sauti kidogo inapotea, ndivyo kilivyoweza kutoka, lakini vipande vingine vyote viko clear. Hai, tuendelee na sehemu yetu ya 9, wala kura kwanza, mradi tunaelewana.
Me fa.
Ugomvi ulikuwa mkubwa, kila mmoja akimtishia mwenzake atamfanya vibaya, atamfanya vibaya. Sasa siku iliyofuata kwa mfalme tena. Kumbuka Nafisa alishajua udhaifu wa huyu shetani ambaye hataki kelele hapo kijijini, ambaye anaua watu kwa sababu ya kelele tu kidogo. Sasa amekaa nje ya nyumba ya mfalme wanajadili itakuwaje. Aye jamani, sogeni sogeni, mfalme huyo hapa amefika. Walimsalimu aye bwana mfalme.
M, por favor, gostaríamos de mostrar.
Basi Boteng ilibidi amwambie mfalme vile ulivyoweza kututuma, basi majibu yake yamekamilika.
Se você
Tumeweza kupata ushahidi kutoka kwa Nafisa
e assim comunicarmos livremente sem o.
kwamba yule kiumbe adui yake ni maji.
Por favor, gentilmente, conosco.
Hilo ni kweli. Sisi tuliweza kuingia katika ziwa kule na tukaongea kwa sauti, tukapiga kelele, lakini anashindwa kukanyaga maji. Basi mfalme anamwambia, oya, kama unanitania mimi nikienda kule likinitokea libaya itakula kwako. Anasema kwa nini tusiweze kwenda huko wote huko ziwani?
Nunca queremos mentir para você. Nunca
Kweli mfalme ni muoga, anamwambia Boteng, haki ya Mungu likinikuta libaya utajuta kunifahamu.
apenas nos lhe mostrar. Isso é tudo.
Mfalme alikuwa anataka udhaifu wa huyu kiumbe. Haya, twendeni sasa hivi huko ziwani, akaone kama ni kweli hicho kiumbe hakipendi maji.
Calor.
Udhaifu wa kwanza wamepata huo, huu ni wa pili. Ule wa kwanza inatakiwa kunong'ona, wa pili sasa kwenye maji, ina maana ukikaa hawezi kuja kuona, unaweza kupiga story, kelele yoyote unayotaka.
Calor.
Sasa wanakijiji ili kuelekea huko ziwani, walifika ziwani
Calor.
na afisa ndo wa kwanza, kwa sababu yeye ndo anajua tatizo hili na yeye ndo aliweza kugundua hili. Sasa basi alivua namna hiyo viatu vyake na wengine wote walifuata pamoja na mfalme.
Calor.
Ni kweli mfalme anataka kuhakikisha. Sasa wote waliingia kwenye maji hapo ziwani, mwanzo tu hapo. Sasa wamwaminishe mfalme, wakapiga ukunga kelele, huyu hapa ili shetani limeshatokea.
Ei.
Mfalme ambia, nyie mnafanyaje jamani? Mfalme bado ananong'ona, mnajua kabisa apende kelele huyu kiumbe. Mfalme ameingiza upepo tayari, ndiyo si yule pale, lakini kwa nini haingii kwenye maji eh? Haingii kwenye maji. Tumekwambia kabisa asogelee maji huyu kiumbe, anachukia maji. Hivi ni kweli? Mfalme anauliza, ni kweli? Akamwambia Nafisa rafiki yetu ndo amejua hichi kitu, amepata udhaifu huu kwa kuja hapa mtoni.
M.
Kwa hiyo tunaweza tukasurvive kwenye maji, hata vikao vyote vya kijiji unaweza kufanyia hapa kwenye maji, maana kiumbe hawezi kukuzuru huyu shetani. Mfalme alicheka sana. Hamia, kikweli hili ni jambo zuri. Kwa sehemu zote hizi huyu kichawi shetani anaweza kukuua kama ukipiga kelele, isipokuwa kwenye maji tu. Jamani, asanteni sana wanakijiji wangu, asanteni sana wanakijiji. Sasa inabidi tuwafahamishe watu wote kwenye kijiji kwamba huyu shetani tumeshajua udhaifu wake mkubwa ni maji, lakini nitawazawadieni zawadi kwa hichi mlichoweza kukifanya, na nataka wanakijiji wajue kwamba tayari tumeshajua udhaifu mkuu. Kiukweli nina furaha sana wanakijiji wangu kwa kuweza nyinyi kugundua hili, lakini tutashukuru sana mfalme kwa yote, lakini shukrani zote ni kwa Nafisa.
Ei.
Nafisa ndo amesababisha yote.
Yeye ndo ametafuta huu udhaifu wa huyu kiumbe, kwa hiyo yeye ndo anastahili kuweza kupewa zawadi. Na pia ai kwenye hichi kijiji niseme tu hivi, hakuna mwanamke pasina mwanaume na hakuna mwanaume pasina mwanamke. Kila mmoja ana furaha sasa kwa kuweza kugundua udhaifu huu. Hapo wako sasa katika ziwa. Basi hata mikutano yote ya kijiji ile ya umuhimu inatakiwa kuja kufanyikia hapa ziwani, maana tunaweza kuongea kwa nguvu na wanakijiji wakaelewana. Hapa sasa huyu shetani hataweza kutupeleka hata kidogo katika kijiji chetu. Hii ndio sehemu nzuri ya sisi kuweza kuenjoy. Basi kweli Fifi, uko sahihi. Nataka kijiji chote kiweze kujua kuhusiana na hii hadithi niliyoweza kuiona hapa leo. Nilikwambia tu hapo ilikuwa ni sehemu ya 9. Ai basi moja kwa moja tunakwenda kuangalia sehemu ya 10. Hii hapa. Hakuna kuremba, nimekuambia ni moto juu ya moto. Hichi kipande kisikupe shida, kinaeleweka vizuri. Ni sauti tu, kuna saa inapotea na kurejea, ila tunakwenda sawa. Sehemu ya 10 hapa. E bwana, si mchezo, ilikuwa ni 9, 10 hapa. Tunazidi kupiga bao. Kumbuka mzigo unatokea Iko Sawa Studio. Ndio tunapatikana hapa hapa Arusha, ni maeneo ya Mbugani. Basi tutatupata Iko Sawa Studio. Ni kwa udhamini wa Sheila Nails and Beauty kupitia 0766650645. 10 hapa. Hebu twende kazi. Here we go.
Niwaambie wajue.